Mazuri na baba Kamwe, mama Kamwe akanuna. Huenda ndoa ikawa na kasikasi damai.
Ashakum Matus, tukimzungumzia Baba Kamwe na
Ona bwana, kwenye harusi ya Ally Kamwe pia ALIWATAN, moja kati ya kijana ambaye yupo kwenye department ya digital ya Yanga akiwa na Ally Kamwe, amelia swaiba wake kuoa.
bwana. Kwanza kabisa ALIWATAN anaonekana hahudhurii vikao vya wanaume, na angekuwa ndugu yangu, yani ningemtafuta walau nimkate hata kibao kimoja cha kumzindua. Mwanaume alii vile hadharani,
Tena kwa rafiki yako kuoa.
tena BFF wako anaoa, kwani unalia eh? Na wanaume hata ikitokea misiba wanalia kwa ndani, wanagugumia. Yeye analia hadharani mpaka miwani anavua ajifute machozi vizuri. Si sawa. Na hii inatuonyesha wazi kwamba siku hizi wanaume shida nini? Mwanaume mwenzako anaoa, kwa nini wewe unalia? Pale angetakiwa aulize, je, kuna nini kilichopelea hapa niongeze bili? Nitoe hela fulani ichangie mzigo. Si sawa. Na kwa namna hii basi tukienda kwenye listi tunapata wanaume wawili tayari ambao wamewahi kulia kwenye harusi.
Harusi za ma BFF wao.
Haki ya nani tena?
Meneja wake na Jux.
Meneja wa Jux naye pia alilia kwenye harusi ya Jux.
Harusi ya Jux.
ALIWATAN analia kwenye harusi ya Jux.
ALIWATAN kwenye harusi ya Ally Kamwe.
Kwa nini wanaume siku hizi mmekuwa hivi? Nini shida jamani?
Ni hatari.
Bwana we. Wanaume
Inawezekana ALIWATAN alikuwa ndugu yako au mwanao, baada ya pale kikao kingekuwa kizito.
kizito sana. Mwanaume alia hadharani, alafu analia huku anatazama watu. Ase. Jiangalie ALIWATAN. Warabuni unauzwa bwana. Warabuni unauzwa.
Uarabuni anauzwa kijana. Kijana unalia kitu.
Anauzwa. Warabu wanamuuliza umesomea nini ALIWATAN? Unalia nini kijana? Arabuni unauzwa kabisa. Usifanye hivyo vijana. Kuweni wakakamavu kidogo. Taifa linawategemea. Young African inawategemea. ALIWATAN situangushe.
Harusi. Mambo ni mengi sana Damai bwana. Kuna memes huwa zinaenda, huwa mara nyingi zinatembea sana kwenye mitandao, unasikia mimi huyo nikiingia kwenye harusi ya ex wangu. Unakuta mwamba huyo kakaa bwana. Watu walitegemea wamuone Asma pale bwana. Gauni fulani hivi. Kwa kwamba ex naye kawaka kwenye shughuli. Lakini wapi?
Haiwezekani. Si nimewaambia Asma ni ex wa Ally Kamwe. Kiukweli waliendana. Sijui nini ambacho kiliwafanya washindwe. Lakini sasa hivi kwa sababu Ally Kamwe tayari ameoa, wacha tumheshimu na ndoa yake. Lakini kama nilimuona Mama Chanja hivi, Mama Chanja alikuwepo. Sasa walichokosea ni kumwalika Mama Chanja. Mama Chanja ambacho atakuwa alikuwa anakifanya pale ni kuchukua matukio yote na kumtumia Asma.
Kageuka ICU.
Yaani kabisa kabisa, na kuchukua mazuri yote yule anaweza kuyageuza ya juu chini, chini juu, akamtumia Asma. Asma na Mama Chanja ni marafiki.
Wakubwa sana.
Yaani huwezi ukamchukua Mama Chanja ukamwacha Asma. Vinginevyo mtanisamee, labda bado wanawasiliana na bwana harusi.
Mama Kamwe.
Lakini vinginevyo mtihani mkubwa.
Damai, tumezungumza mengi sana bwana. Kama kawaida tupo My Master Design.
Ndiyo, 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 kama kawaida yetu, tembelea ukurasa wetu wa Instagram. Karibu useme lolote. Kevin, unasemaje?
Ishu ya Paula imekaaje?
Ishu ya Paula, Paula amefanyaje?
Nasikia duka lake huwa halipo pale Sinza.
Kweli Paula ana miezi kadhaa duka lake halipo Sinza, limefungwa milango mba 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 mba. Wengine wanasema ameishiwa pesa, wengine wanasema amefilisika. Mimi ngoja niwasaidie. Paula amempindua baba yake, anaitwa babake, basi niseme amempindua Harmonize kwenye ubalozi wa CRDB. Paula bwana amevunja ukimya, ameenda kupiga matangazo ya CRDB, matangazo ambayo alikuwa anafanya Harmonize. Kwa hiyo la kwanza la kusema kwamba amefilisika, jamani, mimi naambia sio kweli. Lakini la pili, kwa pesa anayoipata naamini atafungua duka jingine.
Yeah.
Naamini. Lakini kweli limefungwa na wateja wa Paula sasa hivi jamani, huduma hakuna.
Hakuna. Wacha tuone nyingine.
Unaendelea. Swali lingine.
Swali lingine. Sidhani. Labda hichi kipindi hichi wakati Nasibu ameenda Marekani ndio uliendelea.
Lakini kipindi wewe umeenda ile miezi ile umeenda kadhaa tu hamna chochote.
Ulisimama kidogo. Sio kwa ubaya, ni kukumbushana. Na nakumbuka hata baba yake nilimhoji Zuchu, alimkumbusha kwamba muziki upo, unakwenda, unakwisha, unarudi, unakwisha.
Asijisahau, niliona.
Asijisahau. Usijisahau mtoto mzuri, sawa? That's it.
Damai sisi tunakuwa na mengi sana bwana. Yaani mambo yanakuwa ni mengi sana.
Ndiyo.
Tulianzia kwa Hamisa na Aziz Ki, watu wakasema kwenye mambo ya entertainment watu wamekutana, lakini tunaona pia Ally Kamwe pia kwenye mpira bwana kavuta jiko. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa trending pia sana.
Ndiyo.
Ally Kamwe bwana ameoa. Wengi walikuwa wanampiga jicho kwamba msemaji tena atabeba jiko, pengine maarufu, tasikia bwana Lulu Diva kaolewa na Ally Kamwe. Lakini kaenda kuoa mtoto wa Kiarusha.
Ndio, kaenda kwa mtoto wa Kiarusha, mtoto wa Kiara Chuga. Ni kweli Ally Kamwe ameoa na tushai kuzungumza hilo. Lakini kwenye harusi ile tumegundua kitu ambacho kiukweli kama familia inabidi wakae chini wakiweke sawa. Tunapompenda Ally Kamwe kama msemaji wetu, tunampenda yeye, tutampenda mke wake, wazazi wake, na majirani zake, na wachezaji wa timu ya Yanga wote tutawapenda. Kwa hiyo ukiona kwenye harusi mama Kamwe na baba Kamwe hawafurahikiani kidogo, ile inatuumiza sisi kama mashabiki. Na kibinafsi kama mwanamke, kama dada, ningewaomba kama kuna tofauti zozote wakae chini wazimalize. Nasemekana Mshua alimwacha bi mkubwa, yani mama Ali, tangu Ali akiwa mdogo. Aliishi kidogo kwa kashikashi Ali. Sasa inawezekana kina mama, unajua tunabeba mengi, Mungu atusamehe sana. Inawezekana labda kuna kitu bado amebeba. Mama, umepata kijana mzuri sana, kijana smart sana Ali. Mengine yote yashushe. Hata baba kama na kitu moyoni ashushe tu.
Ashushe.
Life is too short.
Maana watu wanasema ndio kukunjia na hata sura kule kwenye shughuli ya mtoto siku ya furaha.
Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Na Ally Kamwe anao nafasi ya kuzungumza na wazazi wake. Unajua wazazi ni watu muhimu sana, nao nafasi ya kuzungumza na wazazi wake, na nakumbuka miezi kadhaa nyuma wakati Ally Kamwe anamkabidhi nyumba mama yake, baba yake alitoka hadharani na akalalamika, akasema mi bwana namwachia Mungu.
Mama yake.
Aliongea maneno makali kidogo, na hata juhudi za kumwona baba mzee Kamwe yuko harusini, kwa kweli inaonekana Ali ametumia juhudi za juu sana. Ni jambo jema, tunampongeza, lakini tunamwambia Ali, wazazi hao bado endelea kupiga msasa. Tunawapenda sana.
Ni mtoto lakini awakalishe wazazi
Aendelee kuzungumza. Unajua utoto, umri si lolote, kikubwa busara tu. Ali ana busara, ashindi kuzungumza zaidi na wazazi. Kama wameweza kukutana wakaenda wote harusini, lolote linaweza kutokea.
Lakini harusini kwa mnuno.
Kwa mnuno. Ni kweli.
Na two times, yani siku ya kwanza lakini leo pia kwenye shughuli nyingine inaonekana vile vile. Wameshindwa kuambiana hata kwamba mwenzetu au ndugu hata mmoja kujitokeza Damai kumwambia mmoja bwana kaa labda pembeni.